Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Kwenye somo lililopita tulijifunza jinsi ya kupata mtoto wa kike. Na tulikuja na mgeni kabisa hapa, nilikuwa na mgeni yule Isabela, nafikiri wengi mnamkumbuka. Sasa baada ya lile somo, wengi sana mmekuwa mkiniuliza jinsi gani mnaweza kupata watoto wa kiume. Ndio somo tunaloenda kujifunza leo. Mbinu gani tutumie tuweze kufanikisha kupata mtoto wa kiume. Naomba nikwambie hii njia haifanyi kazi kwa 100%, inafanya kazi kwa 94%. Nafikiri unaweza kunielewa. Kuna sio wote wanaweza kufanikiwa kwa hii njia, lakini wengi mnaweza mkafanikiwa kwa hii njia. Njia yenyewe ni rahisi sana. Ili uweze kujua ni lini unaweza kubeba mimba ya mtoto wa kiume, jambo la msingi na la kuzingatia ni uwe unafahamu mzunguko wako una siku ngapi. Ukishakuwa unafahamu mzunguko wako na siku ngapi, basi piga hesabu ufahamu siku ya yai kushuka ni siku gani. Nilishafundisha hili somo vizuri. Kama hukumbuki nitakuwekea link hapo chini ili uweze kujua jinsi ya kupiga hiyo hesabu na kujua siku ambayo unaweza ukabeba mimba. Sasa ukiwa unajua vizuri siku ya kubeba mimba ni hii hapa, basi siku moja siku yenyewe na siku inayofuatia, nikiwa na maana siku moja kabla ya yai kushuka, siku ya yai kushuka na siku ya mbele yake. Hizo siku tatu ndio siku ambazo unaweza ukabeba mimba. Ni rahisi sana, ziko siku tatu. Sasa tumeshafahamu ni lini tunaweza tukabeba mimba ya mtoto wa kiume, lakini mazingira gani sasa yatakusaidia kuweza kuhakikisha kuwa unafanikiwa kwenye hilo? Yako mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni vyakula. Wakati huu mama unapaswa sana kula vyakula vyenye madini ya potassium na madini ya zinki. Vyakula vyenye madini ya potassium na zinki ni kama vile karanga, mbegu za matikiti maji, mbegu za maboga, korosho, mafuta ya alizeti na vitu za hivyo. Vitu ambavyo ni mbegu mbegu sana sana ndio vinakusaidia sana kuweka mazingira ndani ya mwili wako ya kuweza kubeba mtoto wa kiume. Lakini jambo la pili ni mnavyokuwa mnakula au mnashiriki lile tendo la ndoa. Sasa siku hizo inatakiwa mwanaume awe anaingiza vizuri sana, yani ule uume huo unafika karibu pale na mlango wa kizazi. Mbegu za wanaume au mbegu zinazoleta mtoto wa kiume ni mbegu ndogo ndogo. Kwa hiyo zikiwekwa karibu na ule mlango wa kizazi huwa ni rahisi kuingia kwenye mlango wa kizazi na mbio, kwa sababu huwa zinakimbia sana, inakuwa ni rahisi zenye kufika mwanzo kule kwenye yai kuliko mbegu za kike. Kwa hiyo mwanaume anataka kuingiza sana, yaani usimwage mbegu huku nje nje, unapaswa kuingiza kabisa hiyo mashine karibu na mlango wa kizazi. Na nilishafundisha, kuna wengine pengine hamjui sasa staili gani mnaweza mkatumia kuweza hiyo mashine iweze kufika mbali kabisa. Nitaweka linki pia kwenye video hii hapo chini. Nilishataja staili mbili ambazo mnaweza mkatumia ili mwanaume uweze kufika kabisa sehemu ya mbali karibu na mlango wa kizazi kule. Ukitumia hizo njia mbili, ukawa unakula vyakula hivyo vyenye zinki na potassium, lakini vile vile ukawa unashiriki tendo la ndoa vizuri. Hapa kushiriki tendo la ndoa vizuri nikiwa na maana mwanamke kufika kileleni, na njia ya pili mwanaume kuwa hiyo mashine inafika kabisa kwenye ule mlango wa kizazi, karibu na mlango wa kizazi pale, mbegu ziwe zinamwagikia kule, uwezekano mkubwa unaweza kubeba mtoto wa kiume. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kwenye hizo njia rahisi. Huwa najitahidi sana kutumia lugha rahisi kila mtu aweze kunielewa, kwa sababu huwa naamini nikitaja yale mambo kitaalamu sana mnakuwa mnachanganyikiwa kichwa. Lakini hivyo nilivyokutajia ni vitu rahisi, nafikiri hata yule mtu wa kawaida kabisa umeweza kunielewa vizuri na unaweza kufuatisha hizo njia na kwa uwezo wa Mungu ukafanikiwa kabisa. Sasa inawezekana hujui jinsi ya kuhesabu siku kwenye mzunguko wako, haujui ni lini unaweza kupata yai litashuka, hayo mambo yanakuchanganya. Unaweza ukawasiliana na mimi ili uweze kupata Dawa ya kuweza kuweka mzunguko vizuri. Lakini vile vile kama hujui tu kuhesabu, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hii hapa. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza kunitembelea ofisini kwangu. Ofisi inapatikana Mbezi kwa Msuguli. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nafikiri tunaweza tukadiscuss vizuri, tukajua jinsi gani ya kufanya kila kitu, kaelewa vizuri, na itakuwa rahisi kabisa kuweza kufanikiwa kubeba mtoto wa kiume. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.